Hali gani mpenzi msikilizaji, tuendelee na sehemu ya 10 ya riwaya yetu ya Komando Jasusi. Sehemu tulipoishia ni pale ambapo Honda alikuwa kwa Chitemo. Nini kiliendelea ama kipi kilijiri? Uko nami Leila Timboya hapa kwa minajili ya kukujuza, kukuelimisha na kukuburudisha. Tuendelee pale tulipoishia. Honda naye alisimama wima katikati ya chumba wakati akimshuhudia Chitemo aka Malkia wa Uswazi akienda kufungua mlango. Chitemo alivuta mlango wake na kutaka kuchungulia, lakini alijikuta akipaa hewani na kutua chini kama kiloba cha nyanya. Alitoa kelele kidogo na kutulia tuli. Honda alishuhudia vyema namna Kitemo alivyopaishwa, naye aliruka juu na kuivunja taa kukawa giza, lakini tofauti na matarajio yake. Labda muuaji angeliingia, badala yake alisikia vishindo vya miguu ya mtu akikimbia. Honda alijua muuaji anakimbia, naye haraka alitoa simu ya Kitemo iliyokuwa kitandani, kisha alimfuata chini na kumshika kidole chake na kuifungua. Kisha aliweka nywele anazozijua yeye na kutoka nje haraka. Alipofika nje hakuona mtu wala dalili ya kuwepo kwa mtu. Honda hakutaka ushahidi, na yeye alijiondokea na kumwacha Malkia Uswazi akiwa hana uhai ndani ya chumba chake. Malkia aliuawa na bosi wake ambaye Honda hakumjua ni nani. Kama ni Kado, meneja wa Simapabu, ama kulikuwa na bosi mwingine tena. Baada ya kuondoka, airudi tena kwenye ile nyumba namba 8 iliyokuwa jirani na Simapabu. Honda aliamini akifika pale na kumkuta mwenye nyumba ni rahisi yeye kujua kinachoendelea kwenye sakata lile ambalo hakujua uelekeo wake ukoje. Honda alivuka barabara na kuingia mtaa wenye nyumba zilizojengwa kwa utaratibu maalum. Honda hakuwa amesahau nyumba yenye kibao cha block 6 ambapo block 7 na 8 zilirukwa bila kuandikwa. Honda alitizama geti la nyumba ile kisha aligeuka kushoto na kulia ili kuona utulivu wa mazingira. Alikutana na ukimya wa kifo. Hakukuwa na harakati zozote zilizokuwa zinaendelea. Hata zile sauti za hamaniko Simapap hakuzisikia, na heka heka za zimamoto na polisi hakuzisikia. Ni dhahiri walikuwa wameshamaliza taratibu zao na kuliacha eneo pweke likiwa na utepe wa njano pekee. Honda alirudia kulitizama geti kisha alizungusha macho yake na kukagua ukuta uliozunguka nyumba ile. Aliona anaweza kuukwea bila shida, lakini mazingira hayakumruhusu. Honda alipiga hatua na kufuata ukuta wa nyumba ile hadi kwenye kona ya ukuta ule mrefu. Honda alikutana na kichochoro kisichopitika. Kichochoro kile kilikuwa kimetenganisha ukuta mbali. Kichochoro kile kilikuwa kimetenganisha kuta mbili, ukuta block 7 na ukuta block 8. Honda alifuata huo chochoro kisha alifanya tukio moja matata sana kutazamika. Honda alinesa na kukanyaga ukuta wa block 7 kwa mguu wake wa kulia. Kisha alijifyatua upande wa kushoto na mikono yake ilinasa kwenye kingo ya ukuta ule. Honda alitulia kwa sekunde kadhaa huku akining'inia. Alikuwa akipima utulivu baada ya kufanya purukushani ile. Honda aliporidhika na utulivu alijivuta juu. Macho yake yaliweza kuona uwanja wa nyumba. Kulikuwa na gari moja aina ya Ford nyeusi. Pia kulikuwa na vichaka vya maua vilivyofanya mandhari kuvutia zaidi. Honda hakuona ulinzi wowote pale. Pia kulikuwa na taa moja upande wa mbele na taa moja upande wa nyuma. Honda aliona taa za ndani zikiwaka, na hivyo ilikuwa ni ishara nzuri kwake, kwa kuwa aliamini wenyeji watakuwepo ndani ya ile nyumba. Honda alijivuta juu kwa kasi na mguu wake wa kulia ulitangulia kukanyaga ukuta wa juu, kisha aliuvuta mguu wa kushoto na kuachia mikono yake. Alitua chini kama paka, kisha aliruka kama swala na kuangukia kando ya kichaka cha maua. Honda alitulia baada ya kuridhika na utulivu. Honda alitambaa kwenye nyasi na kwenda kwenye kichaka kingine ambacho kilikuwa kandoni mwa ukuta. Alitulia baada ya kuhisi ukimya mkubwa. Alitaka kunyanyuka ili aone namna ya kuingia ndani ya nyumba na kukutana na mwenyeji. Ni wakati huo huo Honda alisikia mlango wa mbele ukifunguliwa na maongezi kidogo yalifuata, na kisha alisikia mjongeo wa miguu ya mtu akitembea. Honda alitulia, lakini alijikuta anakuwa si mtulivu wa nafsi. Kwa nini?
Kwa sababu namna vishindo vilivyosikika ni kama alifahamu mtu anayetembea kwa mtindo huo. Honda alitaka kuhakikisha anachokihisi. Alinyanyuka na kuinama ili akingwe na kichaka cha maua. Moyo wake ulipiga pap na kujikuta anataka kuruka kichaka kile ili amfikie mtu yule aliyemuona. Honda hakutaka kuamini kirahisi namna ile. Honda alijikuta akibishana na mboni za macho yake. Alihisi yu ndotoni, lakini alikuwa anashuhudia wazi bila kulala. Honda alimuona mkewe Mama Jalali. Honda alimuona Subi mke wake. Honda alitaka kuruka tena, lakini alijikuta nafsi yake ikisita kufanya hivyo. Alitaka aone mke wake anafanya nini mazingira yale, usiku mkubwa namna ile. Honda alijikuta akivamiwa na ombwe la wivu mkubwa. Alihisi mke wake anachepuka na mtu mwingine, alihisi kuibiwa. Wakati akiwaza hayo, macho yake alikuwa akimshuhudia mke wake akipanda gari nyeusi lililokuwa limeegeshwa pale. Ajabu nyingine, aliona mke wake anapanda kushoto, kumaanisha kuna mtu upande wa kulia. Alikuwa ni dereva. Oh shit! Honda aling'aka. Na wakati anataka kupiga hatua alijikuta akisimama ghafla, mwili ukiingiwa na ubaridi, huku maji yakimwagika tumboni bila kupenda. Honda alijikuta amewekewa bastola kwenye kisogo chake na mtu ambaye hakumtambua, kwa kuwa alikuwa nyuma yake akimtikisa tu. Na umwaga ubongo wako. Jamaa aliyekuwa nyuma yake aliunguruma. Honda alitulia bila kujigusa, huku akijilaumu kwa kushindwa kuwa makini na kutekwa kizembe. Wakati huo alikuwa anashuhudia gari likiondoka na kupotelea nje, kisha geti kujifunga. Piga hatua moja mbele, kisha simama bila kujigusa sehemu yoyote. Jamaa alimwamrisha Honda. Honda alitii. Anza kutembea taratibu hadi uingie kwenye ule mlango pale. Jamaa aliendelea kutoa maagizo kwa jeuri kubwa sana. Honda alianza kupiga hatua huku akili yake ikiwaza kwa haraka zaidi namna ya kujitoa mikononi mwa bwazazi yule. Tulia, usiwe na papara. Honda alijionya. Honda alijionya kwa sababu alitaka kujua kuna watu wangapi ndani ya nyumba ile. Pia hakutaka kuanzisha varangati maana alitaka kumhoji yule jamaa maswali machache. Hivyo vurugu yoyote ingeliweza kumtoa uhai yeye ama yule jamaa. Honda aliamua kutii bila shuruti. Aliongoza ndani ya nyumba huku nyuma yake akiwepo mwamba mbaya wake. Piga goti chini. Jamaa aliunguruma huku akipita mbele ya Honda akiwa na bastola yake mkononi. Alikwenda kukaa. Alikaa kwenye kochi la thamani lililokuwa miongoni mwa thamani zilizopamba sebule ile. Honda alijikuta akitazamana na sura ya kijana mwenye umri wa miaka 30 ama 33. Alikuwa ni kijana mrefu ambaye alijazia mwili wake kwa mazoezi ya rasha rasha. Hakuwa mnene wala mwembamba. Jamaa alikuwa na sura ya kirembo, sura ya kitoto. Umefuata nini hapa kwangu? Jamaa alihoji huku akimtizama Honda kwa umakini mkubwa. Hakutaka kufanya kosa litakalomgharimu. Ndivyo wageni hukaribishwa. Honda alimjibu huku bado akili yake ikihangaika kulitafuta kosa litakalomwokoa. Pap! Risasi ilipiga hatua chache kutoka alipokuwa Honda. Sipendi watu wanauza maswali kabla ya kujibu. Jamaa alimtisha Honda. Sita sita kutoa utumbo wako usiponijibu. Jamaa aliendelea kutia mikwarambuzi. Honda alibaki akimtizama bila kusema kitu na kusubiri unijibu. Kukaa kimya, huwezi kukwepa risasi zangu nilizopanga kukuzamisha mwilini mwako. Jamaa alinguruma tena. Nilikuja kumfuatilia yule mwanamke aliyetoka hapo usiku huu. Honda alijibu. Jamaa alicheka kwa dharau kisha akasema, huwa sipendi watu waongo, lakini bado unayo nafasi ya kuniambia ukweli. Ninaweza kukufikiria kidogo kuhusu uhai wako. Jamaa alisema huku akimtizama Honda. Sasa kama unajua ukweli, kwa nini unaniuliza? Honda aliuliza. Jamaa alimtizama Honda kwa sekunde kisha akasema, yule mwanamke umekutana naye hapa bahati mbaya tu. Naomba uniambie ukweli, hapo umefuata nini? Honda alifikiria kidogo kisha akajibu, nimemfuata Kado. Kado? Jamaa alishuka kidogo na kushikwa na hamaniko kidogo. Unamfahamu Kado kweli? Jamaa alijikuta akibobwaja bila kuelewa nini ameogopa baada ya jina lile kutajwa. Simfahamu na nipo hapa ili nifahamishwe. Honda alimwambia bwana yule kwa nini.
Honda alimwambia bwana yule. Kwa nini unamtafuta? Nataka niambie kuhusu karakana iliyoko nyuma ya Simapabu. Pia nataka niambie kwa nini ameichoma Simapabu. Honda alimwambia. Jamaa alishangaa, alibaki ameganda kama sanamu kwa sekunde kadhaa. Unasema kaichoma Simapabu? Una uhakika? Jamaa aliuliza huku akichukua simu yake na kuzitafuta namba fulani kisha alipiga. Ikawa zamu ya Honda kushangaa. Hakujua kama aliyekuwa mbele yake sio Kado. Pia alishindwa kuamini kama kweli yule jamaa alikuwa hajui kama Simapabu imewaka moto. Umesikia moto wa Simapabu? Jamaa aliuliza baada ya upande wa pili kupokea simu. Na wakati anazungumza alikuwa makini sana na mienendo ya Honda. Hakutaka kufanyiwa usanii na Honda. Sasa ule mzigo utakuwaje? Na umeungulia humo au ulitolewa? Jamaa alihoji tena kisha alisikiliza jibu la upande wa pili. Kwa nini aisee inakuwaje anaagiza huku akijua kuna mzigo mkubwa hapo ndani? Jamaa alihoji tena huku akionekana kukasirika. Mtu wa upande wa pili aliendelea kufafanua na kila alipoongea jamaa alionekana kukunja sura kwa ghadhabu. Babu, inakuwaje anaagiza wakati mzigo anajua hujatoka hata nusu? Jamaa alihoji tena huku akishangaa maamuzi ya mtu aliyeitwa Babu kuruhusu sima iungue. Wakati akiongea, Honda alipata kujiuliza swali kuhusu maongezi ya mtu yule. Kisha alikumbuka mzigo wa samaki aliokuta kwenye karakana nyuma ya Simapabu. Ndio mzigo unaongelewa hapa. Samaki wana umuhimu gani na kiasi cha kumfanya huyu bwana alalamike hivi? Alijiuliza bila kupata majibu. Pia aliona kosa lake alilofanya. Alishindwa kuzingatia hisia zake kuhusu wale samaki aliowaona. Lakini Subi ndio alionichanganya mimi hadi nikashindwa kuzingatia ile gari na mzigo wake. Aliwaza tena huku macho yake akimtizama mbaya wake, akiendelea kuzungumza na simu kwa hasira. Akili ikaanza kufanya kazi tena. Wakati huu aliona kosa anayotakiwa kulitumia ili ajiokoe. Lakini alijikuta akisita baada ya kuvutiwa tena na maongezi ya bwana yule. Vipi kuhusu mzigo uliokuwa kule nyuma? Yule bwana aliuliza, kisha alikaa kimya na kumsikiliza mtu wa upande wa pili. Oh, Maki kafa na dereva kafa. Lakini mzigo ulitolewa mapema tu. Alisikiliza kidogo kisha akaendelea tena. Nani aliyewaua? Aliuliza huku akimtizama Honda kwa jicho la chuki. Honda alielewa kwa nini anatizamwa namna ile. Lakini alipata uhakika yule bwana alikuwa anazungumzia mizigo miwili tofauti. Kuna mzigo uliokuwa ndani ya sima na mzigo uliokuwa kwenye gari nje ya Simapabu. Mzigo gani hakuna anayejua, na aliamini haikuwa mizigo ya kawaida. Hakuamini kama samaki kweli. Wakati Honda akiwaza aina ya mzigo unaozungumziwa, jamaa yeye alikuwa anavuta kilimi cha bastola yake huku akitupa simu yake pembeni. Honda alifumba macho huku akisali miujiza itokee na afanye jitihada za kujikomboa. Majibu ya sala zake hayakukawia. Wakati jamaa akiwa anajiandaa kufyatua, masikio yake alisikia mlio ujumbe mfupi kwenye simu yake. Na bila kujiuliza aligeuza macho yake kuelekea kule alikotupa simu yake. Hakika lilikuwa ni kosa kubwa ambalo hatoweza kupata nafasi ya kujijutia. Pengine alijisahau ama hakujua aina ya mtu aliyekuwa amemweka mbele yake. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde moja tu, tayari Honda alikuwa amesimama na kujifyatua kwa kasi na kwenda kumkumba jamaa yule. Wote walisambaratika chini huku jamaa bastola ikimponyoka na kuangukia mbali na yeye. Honda alisimama kwa kasi na kumkuta adui yake akiwa amesimama pia. Waliweka mchapo huku kila mmoja akiwa makini na hatua za mwenzake. Hakuna aliyetaka kufanya kosa la kizembe. Lakini Honda ni nani? Honda ni komando aliyekamilika, anayejua mbinu nyingi za kupambana na alidhihirisha hilo mbele ya adui yake. Kivipi? Na mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika chaneli yetu ya Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club. Ni sauti yangu Leila Timboye ikikuletea burudani hii ya simulizi na riwaya za kusisimua. Mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata kila notification ya simulizi zetu ambazo tutakuwa tunaweka kwenye YouTube channel yetu. Wakati anajipanga kwa mapigano, alijifanya kukosea kusimama.
Kisha akawa kama anaenda kuanguka. Adui yake aliona hiyo nafasi, haraka alinesa juu ya sofa na kujiachia kwa kasi, huku akiwa ametanguliza goti kwa nia ya kumpiga Honda kichwani. Lilikuwa ni pigo la kifo, lakini hakujua ule ni mtego kwake. Na tofauti na matarajio yake, alijikuta akikabiliana na maumivu makali kwenye korodani zake. Na alishindwa kabisa kuhimili maumivu yale, alijikuta akienda akijisahau na kushika korodani zake ili kupoza maumivu. Lilikuwa ni kosa lingine la karne. Alijikuta akipokea makonde mfululizo. Alipigwa sehemu za mbavu, alijikuta akienda chini bila kupenda. Ikawa zamu yake kupiga magoti huku akihema kama simba aliyenaswa na mtego wa jangiri. Ni zamu yako kunijibu maswali yangu, na ujibu bila kuuliza swali, Honda alimwambia yule jamaa. Unaitwa nani? Alimuuliza. Jina langu halikusaidii kitu, uliza unachotaka. Jamaa alijibu kwa ghadhabu huku akiugulia maumivu. Honda alimtandika konde zito kwenye taa ya kushoto hadi jamaa akatema damu huku akisambaa chini. Alimnyanyua na kumpigisha magoti tena. Usirudie kunipangia, naomba nijibu sasa. Sauli. Jamaa alijibu kiufupi huku akiinama mithili ya mtu anayeumwa tumbo la ngiri. Sawa, Sauli. Kado yuko wapi? Simjui Kado. Kwa nini ulishangaa baada ya kumuulizia? Kwa sababu simjui. Honda alijifikiria kidogo, alijua anadanganywa. Yule mwanamke alifuata nini hapa? Kwani unaona kuna mwanamke humo? Alifuata marijali. Honda alisimama kwa ghadhabu, alimshika ukosi wa shati lake, kisha alimnyanyua na kumtandika vichwa viwili vya haraka na kumwacha jamaa akienda chini bila kupenda. Honda alifuata bastola iliyokuwa imeanguka chini. Aliokota na kuondoa kitunza usalama. Kisha alimfiatulia Sauli na kumwenua. Natawanya ubongo wako sasa hivi, nijibu swali langu. Aliongea kwa ghadhabu huku akimwelekezea bastola kichwani mwake. Sauli alitetema na kuanza kuhema kama mgonjwa wa athma. Alikuja kumuulizia Kado. Sauli alijibu. Kwa nini alipanda gari? Kwa sababu anapelekwa alipo Kado. Wapi? Sijui. Yeye kaagiza apelekwe. Anapatikana wapi? Nyumba yake ni hii, lakini hakai hapa. Anakaa wapi? Sijui. Na wewe unalalamikiaje mzigo? Na wewe unalalamikia mzigo gani ulioungua? Sauli alisita kujibu, na mara hii kikatokea kitu ambacho Honda hakukitarajia. Kuna mtu alisukuma mlango kwa kasi na kutupa bomu la moshi. Haraka Honda alimwachia Sauli, kisha aliruka kwa kasi na kutua kando ya mlango, huku akiwa ameipitia simu ya Sauli iliyokuwa chini. Hakutaka moshi wa bomu mdhuru. Haraka aliachia risasi kuelekea nje, huku akiruka sarakasi safi na kutua nje kama paka. Macho yake alicheza kwa kasi na kuona kivuli cha mtu kikimfuata kwa kasi. Naye alichumpa tena hadi upande mwingine na kusimama huku akinyosha mkono wake wenye bastola. Lengo lake halikufanikiwa. Alijikuta akiambulia maumivu makali na bastola ikimtoka mikononi na kuanguka chini, huku ikifyatua risasi hovyo. Alikuwa amepigwa teke kwenye mkono wake. Honda alimuona mtu aliyevalia mavazi meusi na barakoa nyeusi iliyoziba uso wake na kumfanya awe kama ninja. Mtu yule alimfuata kwa kasi huku ametanguliza mikono wa kulia uliokuwa umeinuka juu kidogo. Honda alielewa yule mtu alikusudia nini. Haraka alijipinda na kuinama kidogo, na alilikwepa pigo la kisu lililokuwa limemlenga, kisha kumtandika ngumi kali ubavuni mwake na kumsikia gugumia kwa maumivu. Licha ya kupigwa ngumi ubavuni, lakini mtu yule alijipinda na kugeuka kwa kasi huku akiachia teke maridadi lililoenda kutua kwenye mkono wa Honda na kumfanya agune kidogo. Honda aligundua aina ya mapigano anayotumia mtu yule, naye akabadili mtindo wa mapigano na mapambano yalianza upya. Dakika ya kwanza kila mmoja alikuwa anaonyesha ujuzi wake wa kupiga na kupangua kwa ufundi mkubwa, huku nyasi zikiachwa zinalalama kwa kusuguliwa na viatu vya majabali wale wawili. Lakini najihami ni mchezo wa ufundi na makosa. Kosa moja lilifanywa na Honda. Wakati akimshambulia adui yake alijisahau na kutumia mtindo wa tikitaka wakati adui yake alipokuwa hatua mbili mbele yake.
Alijikuta akidakwa mguu wake, kisha alivutwa na kupewa ngumi safi iliyotua kifuani na kumsambaratisha chini. Alipotaka kusimama alijikuta akishindwa na pumzi zilianza kumkimbia. Alijaribu tena na kushindwa. Wakati huo huo alimuona adui yake akitoka na kitu mfukoni na kuweka ukutani, kisha alijiondokea zake. Lilikuwa ni bomu. Honda alijua ameachiwa bomu ukutani na kitakachofuata ni mlipuko mkubwa utakaotoka na uhai wake. Bado alihisi hawezi kuhema vizuri na hakuwa na nguvu za kutosha kukimbia. Alivuta pumzi nyingi na kuziachia taratibu. Alirudia tukio lile zaidi ya mara tatu hadi alipohisi mwili wake unaweza kupokea hewa na kutoa bila shida. Alisimama na kutizama pale alipoona mtu yule akiweka kitu na kuondoka. Lilikuwa ni bomu lililokuwa limetengwa kwa muda wa dakika 3 tu na zilisalia sekunde 30 kabla halijalipuka. Honda alimkumbuka Sauli. Alihitaji kwenda kumwokoa asife kwa bomu, lakini muda haukutosha. Sekunde zilizidi kuyoyoma na hesabu zake hazikumruhusu kuingia na kutoka ndani ya nyumba ile akiwa na mtu mwingine. Hata aliona roho yake ni muhimu kuliko roho ya mtu mwingine, tena mwenye msaada wa mashaka. Ukweli angeujua mbele ya safari. Haraka alianza kutimua mbio na kutoka nje ya uzio wa nyumba ile. Kisha aliendelea kutimua mbio zaidi ili kuwa mbali na eneo lile. Wakati akiendelea kukimbia, nyuma yake kulisikika kishindo na kufuatia moto mkubwa kweli kweli. Hakujali. Alizidi kuacha mtaa ule wenye balaa la moto. Wakati huo ilikuwa ni saa 8:30 usiku. Waswahili huita usiku wa manane. Honda aliingia kwenye nyumba ya kulala wageni mitaa ya Kimboka. Alichagua kulala mitaa ile ili kukwepa mtu kumfuatilia kirahisi. Akiwa ametoka kuoga, alianza kutafakari vyema mtiririko wa matukio yale. Matukio ya siku nzima hadi alipoanza harakati za kumtafuta mtoto na mke wake Subi. Kuna jambo aligundua. Hawa watu wanamjua kila anapoenda. Kwa nini wanajua njia zangu? Alijiuliza huku akikumbuka namna ambavyo alikutana na Kitemo hadi alipouawa. Alikumbuka namna alivyokutana na Sauli na hadi mapambano yake na mtu mwenye barakoa nyeusi. Hata kuna njia aligundua anapita kwa makusudi na njia ile anapitishwa kwa akili sana. Ni kina nani hao? Hakukuwa na kumjibu. Wakati akiwa katika tafakuri nzito, masikio yake alisikia mlio wa simu kutoka kwenye suruali yake. Hapa alikumbuka simu ya Kitemo na simu ya Sauli. Haraka alisimama na kwenda kuichukua. Kisha alitafuta simu iliyoingiza ujumbe. Simu zote zilikuwa na jumbe na aliamua kuanza na simu ya Kitemo. Shoga, leo ilikuwa kiboko yani. Honda alitafakari ule ujumbe na kuona ni wa kirafiki tu na kutambiana kwenye ile kazi. Alitaka kupuuza lakini nafsi yake ilimkumbusha si wakati wa kupuuza kila ujumbe. Aliamua kumjibu, usiniambie imekuwaje? Sekunde chache ujumbe ulijibiwa. Bosi leo katulipa mara mbili, we naye. Bosi leo katulipa mara mbili, we naye. Alituma ujumbe mwingine. Kazi ilikuwaje leo? Sekunde chache alijibiwa. Wasomali walikuwa na hamu hatari. Afu leo walikuwa wengi na sisi tulikuwa wachache. Hivyo tulihudumia hivyo hivyo. Hapa nimechoka hatari. Wasomali? Honda alijiuliza, ni kama alikuwa anajaribu kuwaza kitu ambacho hakuwa na uhakika nacho. Hivyo ilibidi aulize tena ili apate uhakika. Leo mlikuwa kiwanja gani? Sekunde chache alijibiwa. Misana Pabu. Honda alianza kuandika tena, lakini ujumbe mwingine uliingia kabla hajajibu. Alifungua. Lakini leo ile pabu tumeambiwa inafungwa. Inafungwa? Kwa nini ifungwe? Alimwandikia na kumuuliza. Hatujaambiwa. Ujumbe ulijibiwa hivyo. Honda alitizama jina la mtu aliyekuwa anawasiliana naye. Liliandikwa Mambembe. Haraka Honda alichukua simu yake na kufungua mfumo wa kufuatilia mawasiliano, kisha aliingiza namba ya Mambembe na punde ramani ya sehemu aliyopo ilijichora kwenye simu. Alikuwa Mabibo kanisani. Honda alihisi akionana naye atapata mengi asiyojua, huku harufu ya biashara mbili ikinukia akilini mwake. Japo alihisi, lakini aliamini hisia zake zitampa majibu sahihi. Honda alichukua simu ya Sauli na kujaribu kuifungua, lakini alikutana na ugumu baada ya kutofahamu nywila. Lakini juu ya kioo aliona huo ujumbe. Hivyo aliamua Kufuta kioo kwa kidole na kushusha chini. Hapo alifanikiwa kuusoma ujumbe ule. Alipomaliza kuusoma aliona ni sahihi kuitembelea Misana Pabu kabla jua halijachomoza. Alihitaji kujua kinachoendelea ndani ya Misana Pabu. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wa Mambembe umetaja Misana Pabu. Ujumbe aliosoma kwenye simu ya Sauli ulionyesha mtumiaji alitaka Sauli afike Misana Pabu. Kunani Misana Pabu? Hakuna aliyejua. Honda alifika maeneo ilipo Misana Pabu ikiwa ni saa 9:10 usiku. Maeneo ya kuizunguka ile pabu yalikumbwa na utulivu mkubwa. Alisimama kando ya duka moja na kuangalia upande kulikokuwa na geti la kuingilia Misana Pabu. Akajipa uvumilivu huku akijionya kukurupuka kuingia ndani ya ile pabu bila kuielewa mazingira vizuri. Alikuwa ametulia na macho yake akielekeza kule lilipo geti la kuingilia. Aliweza kusikia sauti kwa mbali ya mgurumo wa gari. Sauti ile ilizidi kukaribia huku mwanga wa taa nao ukianza kuonekana. Honda alitizama kushoto kwake na kuona korido moja ikiwa na giza. Haraka alienda kusimama kwenye korido ile na kuendelea kuangalia getini mwa Misana Pabu. Mgurumo ulikaribia na ilikuwa ni roli kubwa aina ya Suzuki 110. Roli lile lilipunguza mwendo na kusimama hatua chache kutoka lilipo geti la kuingilia Misana Pabu. Dereva alizima engine kisha alifungua mlango na kutoka. Alizunguka kushoto mwa gari lake na kusimama kwenye barabara huku akivuta sigara. Dereva alitazama kushoto na kulia na aliporidhika alitupa chini kipande cha sigara na kuanza kupiga hatua kuelekea upande wa nyuma wa roli lile. Alipofika nyuma aligeuka tena upande mwingine na kuchungulia. Alipohakikisha kuko shwari alifungua mlango wa kontena lililokuwa kwenye trela ya roli lile. Baada ya kufungua alisogea pembeni na punde alishuka mtu mmoja na kusimama kando huku akiwa na bunduki mkononi mwake. Mtu yule aliungana na dereva kusimama kando. Kisha alishuka tena mtu mwingine, naye akiwa na bunduki mkononi mwake na alikuwa akivuta sigara. Watu wale baada ya kushuka walimfuata dereva na kujadiliana kidogo, kisha mmoja alienda nyuma ya kontena na kufanya ishara fulani, na sekunde chache baadaye aliweka kushoto bunduki yake na kutega mkono ambapo alipokea mtungi wa gesi. Baada ya kupokea mtungi, mtu yule alianza kutembea kuelekea kwenye geti la kuingilia Misana Pabu, huku nyuma yake akifuatwa na jamaa mwingine ambaye alibeba kiboksi kidogo, na wote waliingia ndani ya Misana Pabu. Pale kwenye roli alisalia dereva ambaye aliendelea kuvuta sigara bila wasiwasi wowote. Yote yalifanyika, Honda aliyaona vizuri sana. Alichogundua kwa haraka, wale watu watakuwa walienda kutega bomu kupitia mtungi wa gesi au basi walikuwa wanaenda kupakua dawa za kulevya walizohifadhi kwenye mitungi ya gesi. Honda alichomoa bastola yake na kuhitaji kupambana na wale waliokuwa wamesalia ndani ya ile kontena ambalo halikuonyesha mchoro wowote kuashiria hatari ama kitu tofauti. Lakini alihitaji kujua idadi ya watu waliosalia ndani ya kontena pamoja na dereva wao. Naam, Honda atasalimika? Nini kitaendelea ama kipi kitatokea? Tukutane katika mwendelezo ama sehemu inayofuata ili kujua kipi kitaendelea. Ulikuwa nami Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club.